Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali wapenzi wa kipindi Ndoa Zetu? Naendeleaje? Salama? Masha Allah. Kama kawaida ya kila siku ya Ijumaa tunaleta mambo mapya tena mazuri sana yenye kuelimisha, yenye kufunza. Mimi na wewe lazima tuyafuatilie ili tuweze kuboresha ndoa zetu ziwe zenye nuru, ziwe zenye kudumu, ziwe zenye kunawiri kabisa. Moja kwa moja leo tutazungumzia maneno ya kumwambia mume wako ili kuzidisha huba. Maneno ya kumwambia mume wako ili kuzidisha huba, ili ndoa yako izidi kuwa imara kabisa. Mwanamume haambii lolote lile ambalo unajisikia. Mwanaume ana maneno yake ambayo ukimwambia yanaufanya moyo wake kukupenda zaidi, yanaufanya moyo wake kukufikiria, yanaufanya moyo wake kujivunia kuwa na wewe katika maisha. Basi acha nikupe baadhi ya maneno matano au masita ambayo yatafanya ndoa yako idumu kabisa, iwe imara na iwe nzuri. Jambo la kwanza, kumwambia mume wako nakupenda au I love you ni jambo lizuri sana ambalo linaimarisha ndoa. Lakini rafiki yangu, wewe siku gani unakumbuka kumwambia mume wako I love you? Kwenye uchumba. Kwa sababu nini? Ungali unahitaji ndoa, unataka uolewe, utasema maneno yote mazuri ambayo unayaweza. I love you ilikuwa haitoki mdomoni mwako ukiamka, ukilala. Lakini kwa sasa ukisema unapata thawabu maradufu. Huu ndiye muda wenyewe wa kumwambia hilo neno I love you. Unapata thawabu, unaimarisha ndoa yako, unavuta moyo wa mume wako katika huba. Hili ni neno ambalo haupasi kuliacha kabisa. Hata akiwa kazini, mjulie hali kisha umwambie hili neno chini I love you. Linazidisha huba, linaimarisha ndoa. Jambo la pili, mwambie mume wako niko kwa ajili yako, ili ajisikie ufahari kama wewe uko kwa ajili yake. Aone kama hakuna mwingine, ni wewe ambaye uko kwa ajili yake kwa kila jambo. Nini maana niko kwa ajili yako? Bi maana unaonesha kwamba ni kwenye shida na raha, kwa hali na mali, mko pamoja. Kwa hiyo ile ni jambo ambalo anajua maskini mke wangu, hata nikipata tatizo yuko kwa ajili yangu. Nikiwa kwenye furaha tuko pamoja, nikiwa kwenye shida tuko pamoja. Bi maana huyu ni mwanamke wa ndoto yangu kabisa ambaye hawezi akanikimbia hata nikiwa na shida. Kwa hiyo ili neno niko kwa ajili yako ni neno lizuri sana la kumwambia mmeo, linazidisha huba na mapenzi. Jambo la tatu, mwambie mme wako najisikia ufahari kuwa na mtu kama wewe. Wow, beautiful. Sikia hilo neno. Hata wewe kama mwanamke, mme wako akwambie najisikia ufahari kuwa na mwanamke kama wewe, utajisikiaje moyoni? Unaona, sisi wenyewe ndo tunaziharibu ndoa, sababu maneno yako tena mazuri lakini hatuyatumii. Kumwambia mume wako najisikia ufahari kuwa na wewe, hicho ni kitu kizuri sana. Bimana anaona kama hakuna mwingine duniani zaidi yake. Bimana anaona kwamba anakufurahisha, anakea, anafanya kile ambacho kinastahili kufanya kama mwanaume, na ndiye maana wewe unamwambia najisikia ufahari kuwa na wewe. Ili neno nzuri lifupi, lakini lina maana kubwa sana kwa mwanaume, kumwambia najisikia ufahari kuwa na wewe. Jambo lingine la kufuatia la nne, kumwambia mume wako samahani. Kumbuka kama samahani ni jambo ambalo linajenga hata kwenye imani yako mbele ya Mola wako, ndio jambo ambalo linaweza kuingiza peponi, sababu umetaka radhi kwa Mola wako kwa yale uliyokosea. Ni funguo hata ya pepo kwa Mwenyezi Mungu. Itakuwaje kwenye ndoa yako? Bi maana unaitaka hii ndoa idumu daima milele, na ndiye maana unapokosea unasema I'm sorry, sema samahani. Tatizo kinachotuponza wanawake ni kiburi. Tunajiona sisi ndo sisi, hakuna wengine zaidi yetu. Tunasahau kama mume atazidi kuwa mume, hata siku moja bega alitozidi shingo. Rafiki yangu, kumwambia mtu samahani ni jambo lepesi, licha ya mume, hata jirani, hata mtoto unaweza kumwambia samahani. Hii ni hulka ya mcha Mungu. Mcha Mungu huwa hupenda kusema neno samahani anapokosea. Itakuwaje mume ambaye anakumiliki ndani, mnaishi naye kwa ihsani, akisha ukose kumwambia samahani, mume wangu nimekosea? Tuangalie wanawake wa zamani huko maswahabiati, walikuwa wakitaka radhi hata wajakosea. Bi Fatma binti Rasul, ambaye mnamjua wote ni mtoto wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimuomba mume wake samahani, anazunguka kitanda mara 7 iko nataka radhi.
Anamwambia mume wangu, iwapo hutoridhika Mola hata niridhia, niridhie mume wangu. Afu ukiangalia kosa lenyewe hamna, lakini anataka radhi za mume wake. Tujifunze kusema samahani, sababu hili ni jambo adhimu na ni jambo ambalo linaimarisha ndoa, linajenga ndoa, linafanya ndoa inakuwa na nguvu, sababu unapokosea kusema samahani, ule mwanaume anasahau lile kosa, analisamee, raha inarudi kwenye nafasi yake, ile hasira inatoweka. Samahani ni jambo adhim, samahani ni jambo ya mcha Mungu, samahani ni jambo kusema kwa mume wako kama mke mwema. Jambo la tano, kusema asante. Rafiki yangu, asante inajenga ndoa. Kile kidogo ambacho mume wako atakuletea kiwe kikubwa, sema nashukuru mume wangu. Neno asante linaimarisha ndoa. Unaona hakuna kitu cha ufahari kama mume amekuja amekuletea hata pipi kidogo tu hivi, ukamwambia nashukuru mume wangu, asante. Linampa faraja na kesho linampa nguvu ya kuleta vikubwa vizuri. Kwa sababu gani? Umeshukuru kwa kile kidogo ambacho amekuletea. Licha ya hivyo, kumbuka hii shukrani hata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema nini? Atakuzidishia ikiwa utamshukuru. Bi maana shukrani inaleta hata kwenye imani yako kitu kikubwa kwa Mola wako. Kwa hiyo na kwa mume, kumbuka kama kinaijenga kwa mume wako, kinaijenga ndoa yako na kinamfanya mume wako kukupenda zaidi na kuona kama wewe ni mwanamke mwenye shukrani, ni mwanamke ambaye asokuwa na tamaa. Haya maneno matano yatakufanya ndoa yako idumu kabisa, iwe imara, iwe ndoa yenye mfano duniani. Msioni watu wanajenga wanafanya mambo mengi, msioni ujumba unanawiri ukajiuliza imekuwaje. Basi hizi ni siri ambazo nakuibia rafiki yangu. Iwapo utataka nawe ndoa yako inawiri, tumia haya mambo. Ndoa sio dawa, ndoa ni kauli, maneno mazuri, kaulan karima, maneno matamu ambaye yamemtoa nyoka pangoni. Sisi wanawake tuna mbinu nyingi sana za kuwateka waume zetu, lakini miongoni mwa mbinu zenyewe ya kwanza ni ulimi, kauli njema. Hapana mwanamke mwenye kutoa matusi mdomoni mwako. Hapana mwanamke mwenye kukufuru neema. Hapana mwanamke mwenye kutoa maneno ya laana. Jiangalie kama mwanamke wa Kiislamu, kama mwanamke mcha Mungu, tumia hizi kauli tano ili uimarishe ndoa yako. Tunaenda sasa katika majina. Tulisema leo tutafunza pia maneno mazuri, majina mazuri ya kumwita mume. Mara nyingi unakutana mke anamuita mume wake kwa jina. Mfano, Rashidi, njoo nikwambie, mume wako kamuita Rashidi, kamuita kwa jina. Dada yangu, ndugu yangu, mwanaume haitwi kwa jina lake. Anaitwa kwa jina lake ni kaka yako ambaye mmezaliwa tumbo moja, ndo atakuwa ni Rashidi Asumani, sababu ni kaka yako. Hapana mtu ambaye anakupa faraja, mtu ambaye anakupa furaha, mtu ambaye anakumiliki, mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ingekuwa mwanadamu anaweza kumsujudia mwanadamu mwenzake, basi angeamrishwa mke kumsujudia mume. Sijui daraja unaielewa, sijui unaisikia. Kwa hiyo huyu aheshimike kabisa, awe mwembamba, awe mnene, awe mfupi, awe mrefu, awe maskini ama tajiri, apewe heshima kamili. Iwapo tungeweza kusujudu basi tungesujudia waume zetu. Ni sababu Mwenyezi Mungu amekataa binadamu kumsujudia binadamu mwenzake, lakini wanaume wamepewa daraja kubwa. Vipi umwite kwa jina? Basi acha nikupe tu matano ambayo unaweza kumuita mume wako na ikawa ni furaha. Kwanza unaweza kutumia jina mume wangu, imetosha. Kwa mume wangu hivi, mume wangu hebu njoo, mume wangu, safi kabisa, jina la heshima na lenye huba. Unaweza kumwita mume wako habii, unaweza ukamwita mume wako sweetheart, unaweza ukamwita mume wako sheri, unaweza ukamwita mume wako mon amour, unaweza ukamwita mume wako habibi, unaweza ukamwita mume wako mon mari. Hizi zote ni jina ambazo zinavutia na nzuri. Licha ya yote, unaweza ukamwita baba fulani iwapo kama mmejaliwa kupata mtoto. Ni heshima kuliko kumwita kwa jina. Haifai mwanamke wa Kiislamu kumwita mume wako kwa jina. Jifunze kupitia Aisha Media. Jifunze kupitia Aisha Media mengi mazuri ya kuimarisha ndoa yako. Usioni vinanawiri vimeundwa. Sintokuwa na mengi kwa siku ya leo. Tosheka nayo mpenzi wangu. Tusubiri next Friday. Ijumaa ijayo tutafunza mapishi.
Kitu gani mwanaume anastahili kula na kitu gani hastahili kula, mapishi yako aina ngapi ya kumpikia mme, na ufanyeje ili mme wako apate chakula kizuri, kesho asendi kuma restaurant akakusahau wewe mke wake. Maharage yanaweza kuwa ni maharage, lakini ana aina saba ya kupikwa. Tutazungumzia mapishi ya mme na vitu vya kumpa nguvu mme wako ambavyo anastahili kula. Basi tuwe wote siku ya Ijumaa kupata mapishi ya mme juu ya kuimarisha ndoa zetu. Masalam.